Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ndugu Waislamu, niwahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anatufahamisha kwamba sisi wanadamu tumegawika katika makundi mawili. Aya iliyomo katika surati Hud aya ya 105, Mwenyezi Mungu anaeleza hali itakavyokuwa siku ya Kiyama, kwamba hakuna yoyote atakayepewa ruksa ya kusema, si mitume, si watu wema, si yoyote, isipokuwa atakayepewa ruksa ndiye atakayesema kwa idhni yake Mwenyezi Mungu. Kisha mbele ya aya hiyo akasema, miongoni mwa hao wanadamu wako wema na wako waovu. Sema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Bismillahir Rahmanir Rahim, yawma la takallamu nafsun illa biidhnihi faminhum shaqiyyun wa sa'id, kwamba siku ile hakuna nafsi itakayosema isipokuwa kwa idhni yake Mwenyezi Mungu, na miongoni mwao kuna Said na kuna Shaqi. Said ni mtu mwema, aliishi ulimwenguni akifata anayoyapenda Mwenyezi Mungu na kuyaridhia, na akifanya bidii kuyajua ili ayafanye, na aliishi ulimwenguni akiyakimbia yale yote asiyoyapenda Mwenyezi Mungu na kuyaridhia, na alifanya bidii kuyajua, na baada ya kuyajua akayakimbia. Said ndio lile neno jingine la Kiarabu linasema saada. Waingereza wanafasiri wanasema felicity. Wao wanasema felicity ni ile state ya mtu kuwa na furaha kubwa sana. Kwa hiyo furaha ile, saada, kuwa said, ndio ya huyu ambaye kaishi ulimwenguni akifanya anayoyapenda Mwenyezi Mungu na kuyaridhia, kaishi ulimwenguni akiyakimbia yale asiyoyapenda Mwenyezi Mungu na kuyaridhia, na anafanya bidii kuyajua. Kisha kundi la pili, Mwenyezi Mungu anasema kuna kundi la shaqi, mtu muovu. Huyu maana yake kinyume chake, hakujishughulisha kujua hili jambo ni halali au haramu, na hata akijua haramu, maadamu lina maslahi naye anafanya tu. Huyu ndiyo shaqi. Wanazuoni wakatuambia wema huo unaoitwa saada, felicity, umegawika makundi mawili. Kuna saadatun dunyawiya, kuna huo wema wa kidunia na kuna wema wa akhera. Wema wa kidunia ameutaja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam pale aliposema arba'u mina saada, mambo manne ni katika wema kila mwanadamu angependa kuwa nao. Akasema azawjatu saliha, kama huyu ni mwanamume, kila mwanamume anapenda kuwa na mke mwema, mwenye tabia nzuri, mwenye maslahi naye, akimuona anamfurahisha, akisema anamtuliza moyo wake. Na ndio hivyo hivyo kila mwanamke mzuri angependa kuwa, kila mwanamke wa sawasawa angependa kuwa na mume mwema mwenye sifa hizo. Kwa hiyo la kwanza katika yale ya saada, wema wa kidunia, Mtume amesema kama wewe ni mume kuwa na mke mwema, na kama huyu ni mke kuwa na mume mwema.
La pili akasema na kuwa na jirani mwema. La tatu akasema na kuwa na nyumba yenye nafasi pana ya sawasawa. Na nne akasema na kuwa na kipando kizuri kisichomsumbua kinamfikisha anakotaka kwenda bila ya tabu yoyote. Wakati ule ilikuwa pengine ni farasi au ngamia, sasa hivi hakuna haja ya kueleza, inaeleweka. Haya manne Mtume amesema ndo mina saada, katika wema ambao kila mtu anapenda kuwa nao, lakini huu ndo ule wema katika dunia. Kisha kuna saadatul ukhrawia, kuna wema wa kiakhera. Wema wa kiakhera ndiyo wema wa sawasawa, nao si mwingine isipokuwa kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wanazuoni wakagawa wema katika makundi hayo mawili. Kwa nini wakasema wema wa kidunia unapita tu? Mwenyezi Mungu amesema kullu man alaiha fani, kila kilichopo katika ulimwengu kinaondoka. Lakini wema wa akhera, kupata radhi za Mwenyezi Mungu, ndiyo jambo la kudumu. Kisha wakatutajia alama. Utajuaje kwamba huyu ni mtu saidi, mtu mwema? Mwenyezi Mungu anasema siku ile, siku ya Kiyama, makundi ni mawili, faminhum shaqiyun wa sa'id, kuna wema na kuna waovu. Alama za mtu mwema, alama za saada, wanazuoni wakazitaja. Ya kwanza wakasema ni kukumbuka madhambi yako yaliyopita. Mtu mwema hasahau makosa aliyoyafanya, inamuongoza kumzuia asirudie tena. Alimkosea Mwenyezi Mungu akaomba msamaha, lakini hasahau. Dhikru dhunubi almadhiya. La pili, nisyanu alhasanati almadhiya. Mtu mwema alama yake nyingine, anasahau mema aliyoyafanya. Kila siku anaona hajafanya kitu, anaongeza kufanya wema. La tatu, alama ya mtu mwema ni kuwa siku zote anashughulishwa kumwangalia yule aliyomzidi katika dini, aliyomzidi katika ibada, ili na yeye aongeze amfikie pale. Na sifa ya nne, anamwangalia aliyomzidi yeye katika dunia, aliyomzidi kiuwezo. Hii inamsaidia yeye kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini pia wanazuoni wakasema alama za mtu mwema, kullama zida fi ilmihi zida fi tawadhu'ihi wa rahmatihi, kila akiongeza elimu akawa na elimu zaidi, haimpelekei kuwadharau wengine, ndo anazidisha unyenyekevu wake na huruma kwa wenzie. Hiyo ni dalili ya mtu saidi. Kila akiongeza matendo mema, kwamba alikuwa anaswali swala tano, sasa anafanya na tahajjud, hiyo inamzidisha kwenye kumuogopa Mwenyezi Mungu na kuwa na tahadhari asikosee. Kila akiongezewa umri, kwamba sasa ana miaka 60, sasa ana miaka 70, sasa ana 50, ana 40, inampunguza pupa yake ya kuikimbilia dunia, inampunguza pupa ya kuwa miradi yote anataka afanye yeye. Na kila akiongezeka, akiongeza mali, kila mali zake zikiongezeka, wanasema zida fi sakhaihi wa badli, ndio na yeye anaongeza kwenye kutoa na kuwasaidia wengine. Kila akiongeza hadhi na cheo, ndio inamfanya anaongeza zaidi kuwa karibu na watu na kutimiza haja zao. Wanazuoni wakasema hizi ndio alama za mtu saidi. Na mtu saidi, kundi hili Mwenyezi Mungu analisema katika sura hiyo hiyo Hud aya 108, anasema wa amma alladhina su'idu, ama wale ambao wema, kundi lile la wema, fa fil jannati khalidina fiha, hawa malipo yao ni peponi, wakae humo milele, maadamati samawati wal ardhi, muda wa kudumu mbingu na ardhi.
Kisha mwisho wa aya Mwenyezi Mungu anasema ataan ghaira majdud, hayo ni malipo, ni zawadi kutoka kwa Mola wao isiyokatika, ipo milele. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa watu hao. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtaduna jalla jalaluhu fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa amma alladhina su'idu fa fil jannati khalidina fiha ma damat as-samawati wal ard illa ma sha'a rabbuka 'ata'an ghayra majdud. Sadaqa Allahu al-'azim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-'azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-'azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ndugu Waislamu, nawahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna wajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kundi la pili Mwenyezi Mungu ameliita ni kundi la watu waovu, na hili nalo akasema hukumu yake itakuwa wapi? Katika sura hiyo hiyo Hud akasema fa amma alladhina shaqu, ama wale ambao waovu kinyume cha wema, fa finari, hawa wale fa fil janna, watakuwa peponi, maadamati samawati wal ardhu, muda wa kudumu mbingu na ardhi. Hawa anasema fa finari, watakuwa motoni, lahum fiha zafirun wa shahiq, ndani ya moto mle kuna kelele na sauti ambazo zinaumiza, hazihimiliki kwenye masikio. Kundi hili wanazuoni wakataja alama zake ili pia tupate kujua, tujihadhari. Wakasema alama ya uovu ya kwanza ni sianu dhunub, ni mtu kusahau madhambi aliyoyafanya. La pili wakasema hii kusahau kwanza madhambi yaliyopita, huyu mtu anasahau wa huwa inda Allahi mahfudha, ilhali madhambi yale kwa Mwenyezi Mungu hayajafutika, yamehifadhiwa. Anafanya, hatubii, anaendelea, anaendelea, anaendelea na anadhani ndo yamekwisha. Au ile tabia ya kufanya na kujiaminisha kwamba watu wamefanya mangapi bwana, itakuwa hili. Wanasema hiyo ni alama ya kwanza kwamba huyo ni mtu muovu. Alama ya pili wakasema dhikrul hasanati almadhiya, saa zote anakumbuka mema aliyoyafanya zamani. Mimi nilikuwa naswali sana, mimi nilikuwa nasoma Qur'ani sana, mimi nilikuwa nafanya hivi nafanya vile. Anakumbuka mema yaliyopita, ilhali wanazuoni wanasema wala yadri aqubilat am ruddat, wala hajui yale aliyoyafanya Mungu aliyakubali au hakuyakubali. Ya tatu wakasema nadharuhu ila man fawqahu fi dunya, huyu saa zote anashughulika kuangalia yule aliyomzidi yeye katika dunia. Nani kamzidi kwa magari mengi, nani kamzidi kwa mali, nani kamzidi. Kwa hiyo anatizama aliyomzidi, anapambana kushughulika huko tu, ambapo Mwenyezi Mungu ametutahadharisha aliposema alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir, mnapumbazika, mnashughulishwa na kukusanya mali nyingi na wingi wa watoto, mnazama kwenye hayo mpaka mnaingia makaburini, hamna mlichofanya chochote. Ya nne wakasema ni kushughulika zaidi kuangalia aliyokuwa chini yake katika dini. Kama yeye anaswali sala tano, anashughulika zaidi kutizama ambaye yeye kamzidi, yule anaswali Ijumaa tu, yule anafanya hiki, yeye anatizama aliyo chini yake. Watu wema waliopita wao walikuwa siku zote wanaangalia nani amewazidi katika ibada, hawatizami nani amewazidi katika dunia.
Wakasema katika alama za mtu muovu, kullama zida fi ilmihi, kila akiongeza maarifa na elimu, zida fi kibrihi, ndo kiburi chake kinazidi. Alama nyingine ya mtu muovu, kullama zida fi amali, kila akiongeza kufanya ibada, akiongeza kufanya kheri, inamzidisha kujifaharisha na kudharau wengine. Mimi nasoma Qur'ani sasa nina miaka kadhaa, mimi nafanya kitu fulani sasa nina miaka hii. Kila akiongeza kwenye ibada inamzidisha fahari na kudharau wengine. Wakasema kullama zida fi mali, alama ya mtu mwovu, kila Mwenyezi Mungu akimzidisha kumpa mali, zida fi bukhlihi wa imsaki, ndo anazidi kuwa bakhili, kuwa hatoi. Kullama zida fi umri, kila akiongezewa umri, zida fi hirsihi, ile pupa yake ya mali na kuitaka dunia ndo inaongezeka. Kullama zida fi qadrihi wa jahihi, kila akiongezeka cheo na hadhi katika jamii yake, nayo inamzidisha kiburi na majivuno kwa watu wake. Wanazuoni wakasema hizi ni alama za mtu muovu, za uovu, wametuwekea tuzijue ili tuweze kujiepusha nazo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuelezea juu ya siku ya Kiyama kwamba siku ile hakuna yoyote atakayepewa ruhusa, atakayesema bila ya ruhusa yake. Kisha anatuambia faminhum shaqiyun wa sa'id, miongoni mwao kuna wema na waovu. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wanaosikiliza maneno na wakafuata yaliyokuwa mazuri. Kisha kwa mafundisho mazuri haya aliyotuletea Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuamrisha jambo alilolianza yeye mwenyewe, kisha akalifuatisha kwa malaika walio wema, na akamalizia kwetu sisi kwa kutuambia inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, khususan minhum amirul mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، بقية العشرة بشرنا بالجنة وعن أزواج نبيك وعمي وسبطي ذوي الإخلاص والصفا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، الله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.